Assalamu alaikum, karibuni katika chaneli yetu ya Queen Sheba's Kitchen. Leo tunaletea mkate wa machungwa pamoja na custard. Na mkate huu ni mzuri, mlaini kama brioche, lakini uzuri wake hautumii siagi nyingi, lakini unakuwa ni mlaini mzuri, na ndani nimejaza Nutella. Unaweza kutia chochote, lakini usisahau kusubscribe na kubinya alama ya kengele itakayojitokeza kwa mwanzo kupata mapishi yetu. Hapa na vitu nitakavyotumia. Haya ni machungwa nimemenya kisha nikachambua na nikakatakata kama hivyo, na nimetia maji ya vuguvugu kikombe kimoja, na ukishasaga unapata vikombe viwili. Baada ya kusaga, unaweza kusaga kwa hand blender au kwa blender ya kawaida, lakini usichuje na wala usitie sukari. Yaani unafanya juice au smoothie lakini hautii sukari. Kwa hiyo kwenye bakuli la mashine nimetia nusu ya ile juisi niliyofanya, yani sawa na kikombe kimoja, pamoja na unga. Nusu nimeweka pembeni ya yale machungwa niliyosaga. Nimetia unga wa maziwa, nimetia custard powder, na kisha nimetia hamira. Pia nimetia rangi kutokana na custard inayotumia haina rangi, rangi yake ni pale kabisa. Kwa utatia kiji kama hivyo unavyotia ya unga au ya maji rangi, lakini kama unatumia ile custard ya kopo inakuwa ukifungua unaona kama ni orange ya kala yake, usitie rangi zaidi. Kwa hiyo karangi kile inatosha kuongeza rangi, kwa sababu machungwa tayari yanafanya rangi pia. Kwa hiyo nimevunja mayai mawili pembeni, nimeyapiga pamoja na kutia humo. Tia humo. Mkate huu ni mlaini mzuri na ni mithili ya brioche, lakini haui rich kama mkate ule. Kwa hiyo hapa nimetia chumvi, ikisha nimeweka kwenye mashine na kuchanganya. Naweza kuchanganya hata kwa mkono, yani kukanda kwa mkono. Kwa hiyo hapa mimi nimetumia mashine, nimekanda na kuendelea kutia nusu ya yale maji ya machungwa yalobakia, yani nusu kikombe, alafu nusu kikombe nimeweka, nitamalizia tena kutia baadaye. Nimewacha ujipige, halafu sasa nimeugeuza kwa mwiko au kijiko, unaweza kugeuza ili wa chini uende wa juu uende chini na chini uje juu, ili uweze kukandika tena vizuri na kumalizia yale maji ya machungwa. Tafanya hivyo na nimemalizia yote, na uona ulivyokuwa unatakiwa uwe mlaini kama hivyo. Usiwe mlaini sana ukawa maji, lakini uwe mlaini kama hivyo wenye kujivuta. Kwa hiyo hapo sasa nimetia siagi. Siagi ni 60 gram kwa vijiko viwili, labda tuseme vijiko viwili vikubwa vya siagi. Kwa hiyo nimepiga, na hiyo ndio siagi pekee ambayo niliyotia. Sikutia siagi nyingi, yani hauchukui siagi nyingi. Kwa hiyo nimefanya hivyo kutia mwisho kutokana nataka ule zile layer za mkate ukikata uwe inanyambuka vizuri. Na unaweza usitie mwanzo unapokanda, hii tia mwisho, halafu changanya tu kidogo kama hivyo, na unaona vile kama ulovutika vutika kama nyuzi. Kwa hiyo tayari hapo utazima mashine na kufunika umuke. Unaweza kuuacha kwa muda wa saa 1 au nusu saa, inategemea na ulipo na hali ya hewa ulionayo hapo ulipo. Kwa mimi nimewacha kama kwa saa 1. Halafu sasa baada ya kuumuka, naona tayari ushaumuka na unaona chini ulivyo. Baada ya kuumuka sasa nitaukata madonge ya kuweza kufanyia vile unavyotaka. Unaweza kukata shape mwenyewe unayotaka, kisha ukajaza kwa Nutella. Kwa hiyo mimi nimefanya shape ya kisu, nafikiri tunaijua sote shape ya kisu, yani ile shape refu refu ya mkate. Kwa hiyo nimetoa madonge 12, unategemea na mwenyewe utapenda utoe size gani. Kwa hiyo nimetoa madonge 12, na usisukume kwa unga, yani chini weka mpaka mafuta tu kwenye kibao chako kama hivyo, unapaka mafuta halafu una utandaza kwa mkono. Hii yote ni kufanya ule ulaini wake usipotee. Ukiongeza unga hapo kusukuma, unauzidisha kuutoa, kufanya kidogo uwe mgumu. Kwa hiyo nimetumia Nutella, lakini Nutella yangu ilikuwa imeganda na ninapenda kwa kufanyia mkate huu iwe imefreeze kidogo.
Ikiwa nyepesi, yani ikiwa maji maji, inakuwa tabu wakati wa kuroll. Kwa hiyo nimefanya kama hivyo, nimetia sawa na kijiko kimoja cha chai au nusu kijiko kikubwa, na hivyo unavoroll inasaidia wakati wa kuumuka. Unaona navoroll kama hivyo, inasaidia wakati wa kuumuka, inakuwa ile Nutella haitoki chini, inaweza ikatoka chini wakati wa kuumuka. Kwa hivyo ukirol hivyo haitoki, na pia inafanya ule mkate wako uzidi kuwa na layers unapoukata. Kwa hiyo nimepanga kwenye tray, nimepanga tano tano tano, yani 10, alafu na zile mbili nimepika kwenye tray nyingine. Kwa hiyo baada ya kuumuka nimepaka yai, yai nimelipiga na maziwa, na ukiwa hutaki iwe na rangi ya brown kama mkate wangu ulivyo, basi usitie maziwa, paka tu hivi hivi. Lakini pia kutokana na mkate una rangi, yani una custard zaidi, hata kama hujatia maziwa inapanda ile rangi yake ya mayai unapopaka inapanda. Kwa hiyo nimeutia alama kama hivyo ili kusaidia wakati wa kuumuka upande juu, kwa sababu nimeweka karibu karibu sana, kwa hivyo usije kuwa haujawiva uzuri ndani. Kwa hiyo ukipasua hivyo kama haujapata nafasi ya kuvimba unatoka kwa juu. Kwa hiyo alama tia kidogo tu, usitie ukienda mpaka ndani. Kwa hiyo nimechoma kwa moto tayari, nimechoma kwa moto wa 160 kwa muda wa dakika 25, inategemea na oven lako. Kwa hivyo tayari uko soft, mkate wangu uko soft kabisa, naona na hizo layer umeziona. Kwa hiyo tayari mkate wetu naona uko soft, hata ukiuminya kwa pamoja ukauacha basi unarudi vile vile. Hakikisha unaufanya uko umaji, yani wa kiasi, usiwe maji sana wala usiwe mgumu. Fuata kama nilivyoonyesha na vipimo, basi utapata mkate wako mzuri na una testi nzuri, na pia unaweza kujaza kitu chochote unachotaka. Mkate yetu ya kisu ipo tayari. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Shukran.